Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Niffer pamoja na Haji Manara. Niffer ameweza kuona kitu ambacho kaweza kukifanya Diva the Boss cha kuweza kwenda kwenye Google na kudownload picha ya mkono wa mzungu ukiwa na pete, alafu Diva the Boss akaja akasema huyo ndo mume wake aliyemuoa sasa hivi. Watu wameenda wakafuatilia wakakuta bwana, kumbe Diva the Boss ameenda kugoogle picha ya mkono wa mtu alafu anakuja na kusema ndo mume wake. Mange Kimambi akaja akamuumbua kweli kweli, akasema nishagawambia huyu Miss Dolulu hana akili. Ameenda zake Google amedownload mkono alafu anakuja na kusema eti mume wake. Sasa anamtisha nani? Anamtisha anatafuta attention au anamtisha mume wake ambaye ni mganga? Naona bwana. Kwa hiyo ukipita kwenye account ya Diva the Boss kama nilivyokuambia, ile picha bado ipo ya huo mkono ambao Diva the Boss bwana akaweza kupost huo mkono wa mzungu. Niffer akaja akacomment hapa kwa kuweka emoji za kucheka sana, amecheka mno, yaani cheko 1 2 3 4 5 6 7. Alafu akaja akasema please Diva the Boss don't mind me, usini mind bwana. Akacheka tena sana tu 1 2 3 4 5 6 7. Anasema kwamba 4, akacheka tena 1 2 3 4 5 6. Anasema lakini hapa anamaanisha kwamba please Diva don't mind me for laughing. Lakini si utuambie kama umeanza comedy, umeanza comedy baby. Hebu tuambie bwana kama umeanza comedy baby. Kwa sababu Diva the Boss huyu mwanadada Niffer ameona Diva the Boss mbona amedownload mkono. Yakaja akasema du zoom hilo cheko la kwamba du na zoom hilo cheko lako naona mbavu zinauma. Yakaja akasema kwamba mtani wangu kastukia game. Yakaja akasema kwamba huu ni uchizi show. Anasema tusipokuwa makini Diva the Boss anatupoteza. Huyu akaja akasema atakublock muda si mrefu. Kwa sababu kwamba kabisa dada Niffer aisee, maana Diva the Boss ni hatari. Huyu akaja akasema yani huyu hayuko yuko na depression. Hiyo sio comedy, maana mkono ka Google. Yakaja akasema kwamba soko linalipa jamani. Yakaja akasema kwamba ila na wewe bwana punguza kucheka. Yakaja akasema pia kwamba huyu dada anahitajika faraja jamani. Mental illness is real. Anapitia wakati mgumu sana. Ana depression, hayuko sawa kichwani. Kama ana mtu wa karibu akae naye, aongee naye vizuri. Nyinyi mnaweza kuona yupo sawa, lakini kumbe mwenzenu ni mgonjwa kichwani. Hapa watu pia wamecheka sana na Niffer. Haji Manara akajitokeza kwa Niffer akacheka kweli kweli. Haji Manara ameona asicheke peke yake, bali acheke kupitia nani? Kupitia huyu Niffer. Ameona asicheke peke yake, bali acheke kupitia Niffer. So ndo hivyo. Amecheka kweli kweli pia kwamba bwana vipi tena huyu mwanamke na kuaje? Anaanza kuwa hivyo. Huyu akaja akasema kwamba si angekukodi hata mkono, kwamba Haji Manara si angekukodi hata mkono wako. Anasema kwamba mpige naye picha tu. Yakaja akasema mapenzi au ukiyaendea vibaya lo. Anasema ukipata mtu ambaye sio sahihi lo, umekwisha ise. Yakaja akasema kwamba Niffer utapigwa na kwa nini useme ukweli picha kaitoa Google. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje sio comedy, nasikia Milembe kwamba nasikia Milembe upatikanaji wa dawa una changamoto. Yakaja akasema Mange Kimambi kakwambia mkono kautoa Google. Yakaja akasema huyu dada ako na hako amnazo aisee, miaka 40 unaenda Google uchukua mkono wa mzungu ili uje uturingishie Insta. Yakaja akasema kwamba Niffer atakulamba broko huyo. Anasema kwamba anatia huruma kweli kweli, kanikumbusha toxic relationship niliyopitia. Mwingine pia akaja akasema da mapenzi bwana anaweza akakufanya mtu mzima uonekane akili zipo kwenye foil. Ukifikisha miaka 30, niko kwa Diva the Boss hapa by the way. Anasema ukifikisha miaka 30 hakikisha mapenzi yanakusikiliza, sio yasikilize wewe. Anasema kama unabisha muulize Diva the Boss. Kwa sababu kwamba kweli aisee, huyu jamaa akili zake kama mbwa koko aisee.
maana sio kwa kuangaika huko aisee. Sasa jamaa ameumwa eti limemwacha. So huyu hapa anasema kwamba Sheikh Abdurazak baada ya kuumwa Diva the Boss amemwacha. Huyu akaja akasema kabisa Diva kwa sababu hana mtoto wa kumchanganya zaidi ya wanaume ndio maana. Huyu akaja akasema kakosa online kidogo Diva, kwamba kukosa online kidogo tu Diva unakuta tayari kaolewa. Kwa sababu kwamba watajua wajui mtoto mzuri unachitiwa kijingajinga tu. Anasema tumepata mzungu pumbavu zenu. Anasema kwamba tumehamia nchi kwamba tumehama nchi kihisia. Mtaisoma namba mimi na Diva the Boss. Huyu akaja akasema mbona mkono wa kudownload huo wazee? Kwa sababu kwamba mbona umempa siri ya kambi? Kwa sababu kwamba ungemuacha aendelee kuropoka. Kwa sababu kwamba mnalipwaga shingapi kuja kusifia hivi? Yakaja akasema asipo kulipa usije ukascreenshot na kutuma kwa Mange Kimambi. So manake watu wanasema kwamba Diva the Boss manake anakuwa analipa watu waje kumsifia. Kwa sababu kwamba shemeji ana vidole kama vya kakaangu Shahrukh Khan. Huyu akaja akasema mkono kautoa online sio wa shemeji huo. Akaja akasema you really need a therapist. Anasema to help you out. Akaja akasema pia kwamba Diva the Boss ndo utupostia mkono wa kugoogle aisee. Kwa sababu kwamba nimetoka kwa Mange Kimambi hadi hapa nimechoka aisee. Hongera sana kwa kupata mkono wa Google. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Mange Kimambi mpaka sasa hauna taarifa hii pete imedownloadiwa Google. Huyu akaja akasema mbona kasha posti zamani. Huyu akaja akasema ila Diva the Boss bwana hajielewi, anajitekenya alafu anajicheka mwenyewe. Huyu akaja akasema katoa mkono wa mzungu wa Google, anasema kwamba umekwama shogangu kwa mganga, walai hutoki hapo. Akaja akasema anajitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe.
Begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.